Kwingineko, utata umeendelea kugubika kongamano la kimataifa kuhusu maendeleo na idadi ya watu linaloanza hapo kesho hapa Nairobi. Baadhi ya makundi yasiyo ya kiserikali yamefanya maandamano huku usalama ukiimarishwa katika jumba la mikutano la KICC ambako mkutano huo utafanyika.
Wanaharakati wa shirika lisilo la kiserikali la Citizen Go wameandamana hadi katika afisi za rais kuwasilisha waraka wao kuhusu pingamizi zao kwa kongamano la kimataifa litakaloangazia usawa na haki bila ubaguzi kwa msingi wowote.
In this country, our citizens that believe in this nation and believe in family have spoken. We are saying no to abortion. We are saying no to homosexuality in this country. We are saying no to CSC. In this country, we will protect our families.
Wanaharakati hao wamewasilisha barua yenye saini kadhaa za Wakenya wanaopinga kongamano hilo ambalo limekuwa likishutumiwa na miongoni mwa wengine wabunge na viongozi wa kidini.
Not to ICPD. Not to ICPD. Not to ICPD. Not to ICPD. ICPD does not represent us. ICPD does not represent us.
Aidha, maseneta hii leo walipata wakati mgumu walipokuwa wakitaka kuingia ofisini kama ilivyo desturi, ulinzi mkali ukiwa dhahiri nje ya majengo ya KICC, wageni mashuhuri wakiwemo marais, mawaziri, wanadiplomasia na wageni mashuhuri wakitarajiwa nchini. Kongamano linatarajiwa kuangazia changamoto za kijinsia, upangaji uzazi, ukeketaji, demokrasia na masuala mengine. Bila shaka ni kongamano ambalo limezua maswali chungu nzima na upinzani mkali, ila sasa maridhiano yanatarajiwa Alhamisi punde tu baada ya kikao hiki kufikia tamati. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.